Lakini hakuna kitu kinachoniuma, imefika hatua mpaka unyumba naupata kwa tuchi. Alafu pia nikae kimya jamani.
Sasa mme wangu, unavyokuja tu nakuja juu, unadai chakula. Kwani wewe unashindwa kuingia na kuanza kupika?
Ah, mume wangu, mimi marafiki wa nini?
Umejifunza kutokana na makosa yako. Baba nakushukuru sana.
Nilikwambia nitakupa zawadi, afu hujanikumbusha.
Na nisikufiche, mimi naitamani sana ndoa.
Ndio maana ukamtorosha. Sasa nakupa siku mbili.
Yaani mimi nataka tupendane mpaka wasanii maarufu pia wajifunze mapenzi kutoka kwetu. Yaani kama Kajala na Harmonize wanajifunza kutoka kwetu.
Nachoshauri mwambie tu mjomba amwache yule shangazi.
Yaani kwa sasa hivi mimi sikuelewi kabisa.
Unajua, yani msichokijua nyinyi wanawake, yani Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu na makusudio yake.
Kumbuka, afya ni bora kuliko mali.
Huyu mkoja ni madevu huyu, na madevu madevu humu.
Biashara ngumu shoga yangu.
Usijali mwanangu, hilo swala mimi nitalishughulikia.
Ni mke wa Mkojani.
Wewe ndo mnaleta matatizo katika familia yangu nje.
Binafsi nimefurahi labda.
Sikuulizi wewe, nakuuliza wewe, Arafa.
Yaani mimi shoti sina hata cha kukushauri kwa sababu mimi mwenyewe ndo hata sina hata mpango wa ndoa.
Ilikuwa sisi tumekuja kudanga. Upo.
Ndio mnaniambia hivyo, kumbukeni mmenishawishi na vitu vingapi.
Yaani mimi nitoke kazini alafu nirudi niingie jikoni nipike.
Afande, kazi yangu inaendelea vizuri na ripoti mpaka kesho na jinsi zitakuwa tayari.
Afande.
Naam afande.
Hebu niambie, ripoti inaishia wapi?
Mpaka kufikia kesho asubuhi basi nitakuwa nimekamilisha.
Unajua mimi mtoto wa kike.
Ni heri kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi.
Afande, kila kitu tumemaliza, maelezo yake, kila kitu kiko tayari.
Yaani mtoto hasara, baba hasara, mkwe hasara, shoti.
Kazi na swala gani hayo bwana?
Unashindwa kukaa na mume wako, unatufuatilia sisi. Sisi wenzio hatuna waume.
Hivi mwanangu ataka ongea na nani? Aongee na majini au mashetani?
Mke yupi huyo tena?
Wewe Mkojani ameachana na mke wake na bwana hujui.
Kwanza babako yenyewe kanitapeli, nilivyotuma mshenga wangu nilimwambia nitafutie mwali. Yaani mwali Maria, wale mwali wa kizamani.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.